Mwanangu, hii nguo ya ndani hii, mtu akikwambia uivue usije ukavua, ni mchezo mbaya.
Mwanahamisi Kiondo. Come here, baby girl. Yeah, Mr. DJ, Mr. DJ.
Habari zenu jamani, niliambiwa watu wa humu ndani eti hatujui Kiingereza, mimi nikawabishia kabisa. Naomba nikisema hi wote tuseme hello. Hi. Hi. Ah, kumbe kweli mnajua Kiingereza. Nilijua kweli jamani aliyosemwa. Ah, ila watu wanafiki jamani. Katika pitapita zangu nilisikia wanawake hatupeanagi ushirikiano, lakini kwa support ninayoiona leo hii hapa, wanawake tumeamua. Nimeona kuna mameneja kuna mameneja vyeo na mameneja. Nimefurahi sana uwepo wenu. Nilitaka nichapie, ila tatizo la mitambo. Jamani, najua mnaweza wengi msinielewe, ila mimi napendaga hivyo kutokueleweka. Kilichonileta hapa, wakati wengine wakigombania pesa na serikali wakiendelea na kampeni zao, na mimi nina kampeni yangu. Mnaweza msiniangalie wadada, ila mimi hapa nimekuja, lengo langu ni moja tu. Umri unaenda kama mnavyoniona jamani. Nimependeza, nimepambana kwa hali na mali kutoka chini mpaka juu, nimetuliza, yani nimetumia muda wangu wa kutosha. Nipo kwenye kampeni jamani. Ninachohitaji mimi ni yoyote. Kuna umri ukifika unasema bora awe mwanaume. Bora awe mwanaume. Kabla ya kuja hapa mbele yenu nilikuwa na boyfriend. Aliniapproach masaa kadhaa yaliyopita. Lakini kuna tukio amenifanya kiukweli limenihuzunisha sana. Aliyeshuka mtu mrefu kuliko wote. Na si dharau, lakini unajua watu wafupi ndio wenye akili kuliko watu wote duniani, kwa sababu wao waligundua ngazi. Si tunajua hilo eh? Shoga zangu, mbona mmenuna hamjala? Katika kampeni niwaambie tu ukweli, nikishinda mimi nitawagawia hela. Mimi hata sina shida nazo. Mkiniangalia mimi nina shida na hela jamani? Sina shida na hela mimi. Nikishinda mashoga zangu wote na watoa out. Aliyetoka hapa msimdharau, ni mfupi kwa muonekano tu wa machoni, lakini kuna urefu uliojificha ndani yake. Huo naujua mimi. Alichoniumiza mimi ni kwamba ameniibia sketi yangu. Hicho ndo kimeniumiza. Yaani kwa nini aniibie? Nimetafuta mwenyewe, ilikuwa ndo mpalo wa leo, amekuja kuvaa. Ameniangusha sana. Jamani, hamna kitu kinanisikitishaga kama kile kipindi cha zamani wazazi wetu wanatumia muda mwingi kutuelewesha kitu gani hawataki, lakini tunashindwa kuwaelewa. Mzazi anamwambia mtoto wake, mwanangu, ukienda kucheza usicheze michezo mibaya. Lakini kumwelezea mtoto mchezo mbaya anaomkataza ni mchezo gani, afunguki. Unasikia tu, mwanangu, hii nguo ya ndani hii, mtu akikwambia uivue usije ukavua, ni mchezo mbaya. Siku hiyo mtoto naye akapata maelezo ya mama. Bahati mbaya ilitokea kama ajali kazini. Mtoto akiwa chooni, tabia ya watoto zamani tunajua, mtoto akienda chooni anavuaga nguo mlangoni. Uongo uongo? Alivua nguo mlangoni, yuko chooni anasikia tuchezeni kombolela. Dogo kwa haraka alitoka akakurupuka, baada ya kunawa na chupi akasahau. Sasa kama mzazi unakuja kujiangalia, je, nilimfundisha mwanangu au nilimpoteza? Maana ulichomfundisha ni asitoe ile nguo. Sasa kaenda kucheza kombolela akiwa hana ile nguo, anajificha na nani? Zamani ilikuwa tunapataga tabu sana kwenye kuhakikisha mabinti wanaolewa. Prosesi zinakuwaga ni ndefu, lakini mwisho wa siku unakuja kukuta sasa hivi tumerahisishiwa. Yaani akitokea mwanaume akajichanganya akakwambia njoo geto, haina haja hata ya kudai mahali. Wewe unabeba kibegi chako tuna vinguo vile vya ziada, unaweza ukabeba vile vya viwili vya ndani Ukishabeba vile viwili vya ndani unakuja kuangalia tena, unapata na tule tu skin care chako. Mafuta muhimu, yani ukishapaka mafuta yako unajua hapa hizi nguo mbili zinanifaa kubadilisha, nguo nyingine tutavaliana, uongo? Na akili nawapa. Jamani, sasa hivi hakuna ndoa za kuanza kufuatiliwa nyumbani. Ukienda kwa mwanaume geto, kakukaribisha geto, usiondoke. Hapo ndo ushaolewa wewe mbwa. Unataka kuolewa mara ngapi? Umeshaolewa, mtu kashakwambia anakupenda, unataka akufanyie nini? Shoga yangu, uchoki kukaa kwenu wewe? Mwanaume kakuita njoo geto, kashakuthaminisha wewe ni wife material. Msiniangushe bwana, mimi naamini kutokea hapa leo hii hakuna mwanamke ambaye atachezea hizo fursa. Ukipewa bahati ukaambiwa njoo geto, jifungashe. Ukifika utoke, na hata ubebe mimba usiondoke, zalia hapo hapo. Wazazi watakuja kukusalimia tu. Na kingine jamani, kuna swali linanitatiza ndugu zangu. Hivi inatumia
Asante, asante.
nashukuru.